DM zinasemaje watu ambao wangetamani kuwa na wewe? Nazungumzia wanawake. Zamani ulikuwa huna chochote, wala sasa hivi una jina. Usumbufu upo?
Kama kawaida unajua hamna masika yasiokosa mbu. Kwa hiyo mbu kama kawaida, yani kama kawaida tena wanakuwa wengi. Tena hadi wale walikuwa wanakuambia kichwa kama parachichi. Sasa hivi wanakuambia kweli handsome, handsome wa dunia na East Africa. Kwa hiyo DM zipo kibao nyingi sana. Sema katika kitu ambacho nilichosemaga mwanzo, mimi ni mtu mwaminifu. Zile DM yani sitaki zinizungushe nikasema kumbe wanawake wapo, ngoja niache kuoa. Hamna. Mimi ni mtu mwaminifu, DM zipo nyingi sana, nazifungua na sizifuatilia, nazifungua nacheka basi.
Yes, bara mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel Nyundo TV. Hapa ni exclusive interview na miongoni mwa watu ambao wana vijiji vyao kunako mitandao ya kijamii. Ukienda mtandao kama Instagram, ukienda mtandao kama TikTok, ukienda mtandao kama Facebook, ukienda mtandao kama YouTube, bila shaka sura hizi sio ngeni kwako. Mwanzo kabisa ni mwanangu anafahamika kwa jina la Kinywele kama sikosei.
Yeah.
Na katikati hapa ni ndugu yangu ambaye anaitwa Handsome wa Dunia ama unaweza kumuita Wipa TZ kama sikosei.
Yeah.
Kama ndivyo ambavyo ameandika kwenye mitandao ya kijamii. Nyundo TV tumepata bahati, naweza nikasema hivyo kwa sababu ni watu ambao wana majukumu mengi kweli kweli. Tulituma maombi tangu mwezi uliopita, akasema bwana tukipata time tutakwambia. Mwisho wa siku leo wamepata time, wala wametukaribisha tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Mzee, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, namshukuru Mungu.
Kinywele, mambo yanaenda?
Ah, fresh kabisa kaka.
Hivi mnakuwa busy sana. Nimetuma maombi tangu mwezi uliopita nikaambiwa tukiwa tayari tutakwambia.
Ah, changamoto tunajua na harusi kidogo natuchanganya. Kwa dogo janja yuko lesi. Naona kaisha mdogo wangu. Ah, kichwa ndundu kinasomeka sasa hivi. Ili umjue Wipa, zamani ulikuwa ukimwangalia chini mpaka aje unajua huu ni Wipa. Lakini sasa hivi ukiangalia mpaka uangalie kichwa. Sababu mwili wote ushaisha.
Wewe kama msimamizi wa hii harusi naweza nikasema hivyo kwa sababu wewe ni tunakuona kama ni mmoja kati ya mtu wa karibu sana wa baba harusi. Unasemaje? Ndoa tunayo ama ndoa hatuna? Kuna namna yote babu harusi anaonekana kama vile kuna kugaili hivi au?
Hapana. Ndoa tunaona tunatamba nayo.
Wewe binafsi umeshaoa?
Ah, mimi bado.
Wewe bado. Sasa bwana kamegerana kutoka kuoa.
Ah, nilimshauri kijana wangu nikamwambia bana, All na mademu ni vitu vile tofauti. Oa tufanye kazi.
Una nini? Una nini handsome wa dunia? Kwa nini akushauri uoe ili hali yeye hajaoa? Ameona nini kwako?
Pengine huyu ni ndugu yangu, nimekaa naye muda mrefu, ananijua mwanzo Handsome wa Dunia alipotokea na anajua kabisa Handsome wa Dunia alipofikia. Akasema kwa sasa hivi ndugu yangu nakushauri wewe, nakujua vizuri, nakushauri ni heri uoe tu, maana nakujua vizuri. Maana nakumbuka mademu alinitesa sana kipindi hicho sina, nikasema hivi wanawake nimewafanya nini?
Ulimwaga mchozi.
Nimewakosea nini wanawake? Kwa nini mnanitesa namna hii? Akaniambia ndugu yangu, hapo ulipofikia oh, anakujua vizuri, usije ukasumbua. Nikasema sawa, ina shida, nikimpata mwenza wangu nitaoa. Mungu kasaidia, nimempata mwenza mwezi wa 6 tarehe 13 natimiza jambo la ndoa, namshukuru Mungu.
Na tarehe 20 ngapi ile? Dar es Salaam.
Dar es Salaam tarehe 26 mwezi wa 6.
Tarehe ngapi?
Dar es Salaam kwa wakazi wa Dar tarehe 26 mwezi wa 6. Kwa wakazi wa mkoani Kigoma tarehe 13 mwezi wa 6.
Ina maana hii shughuli imewekwa mara mbili.
Hii imewekwa mara mbili kwa sababu kuna watu wa Dar ambao watashindwa kuhudhuria Kigoma. Na kuna watu ambao wa Kigoma watakaoshindwa kuhudhuria Dar. Kwa hiyo tukasema wa Kigoma watahudhuria, watakaokuwa na uwezo wa kuhudhuria kutoka Dar kuhudhuria Kigoma watahudhuria, na watakaokuwa na uwezo wa kuhudhuria Dar kwa wakazi wa Dar watahudhuria. Si unajua Dar ni kubwa, ina vitongoji vyake, ukianzia Goba, ukianzia Kimara, ukianzia Masaki, una vitongoji wake Mbagala, Manzese, Tandale, Gongo la Mboto. Kwa hiyo Dar ni kubwa. Kwa hiyo nikasema kwa wakazi wa Dar na vitongoji vyake tarehe 26 mwezi wa 6 ni siku yenu, mshindwe nyinyi tu. Nimewaletea kadi 50,000 single na 80,000. Kama mnataka tuhudhurie kwa pamoja, tusherehekee kwa pamoja kama watu wa Kigoma tarehe 13 ambao watasherehekea kwa pamoja. Chukueni kadi tusherehekee kwa pamoja, tutacheza, tutaenjoy, tutafurahi.
Kama kuna swali bado sijajibiwa hapo. Kinywele ulimshauri bwana aoe. Yaani kwenye mazingira ya kawaida ikitokea mzazi anamshauri mtoto wake ama kijana wake aoe, manake mawili, whether kwa ni mtu wa wanawake wengi akabana oa wala upate kutulia, au vinginevyo kuna namna fulani hivi, yani bado kuna kitu kama sijakipata hivi. Ulikiona nini ukasema utabidi wewe uoe?
Ah, kiukweli huyu mimi ni mdogo wangu. Ah, tumeanza urafiki Hatujajipata. Tunajitafuta kwenye mizunguko, kwenye bajaji, kwenye maisha yetu ya kawaida ya chini ambapo tunatafuta riziki mpaka watu tulipofikia. Ni mtu ambaye toka namjua alikuwa kwanza hawezi kutongoza mwanamke.
Alikuwa
Hawezi kutongoza mwanamke.
kumwambia mwanamke nakupenda,
Yeah, yani yeye ni anamwambia tu bana nakuhitaji. Kwa sababu alikuwa tayari kashajitolea kasoro kwamba mimi kutokana na nilivyo hivi sidhani kama nitapata mwanamke. Kwa ni mtu ambaye alikuwa kashajitolea kasoro. Kwa sababu tumepambana tukapambana, mwisho wa siku akanambia, kaka, mimi siku nikipata mwanamke atakayenipenda naoa.
akipata mwanamke
Atakayempenda kwa dhati naoa. Kaambia of course kaka, mtu nipo, ukimpata wewe niambie. Kama bahati tukaenda kutembea Kigoma, akakutana naye, akamuelewa kutokana na jinsi yeye mwenyewe alivyo, akasema mimi nimekupenda hivyo hivyo ulivyo. Akamuuliza vipi, tutoe barua? Akasema kaka mimi namaliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani mambo, kwa sababu mimi mwanangu namjua, alikuwa akamaliza hata miaka 3, 4, 5 hajakutana na mwanamke. Na alikuwa anakutana na changamoto nyingi sana. Yaani nikizungumzia kuhusu wanawake ni changamoto kubwa ambayo ilikuwa anampa kwenye maisha yake. Yani nilikuwa nikutani mimi mwenyewe nipo, lakini ananiambia da, naona kabisa ni mwanangu hana demu. Unajua ile, unajua ile mkishi inauma, alafu mwanaume kamili.
alafu mwanaume kamili.
Sio kwamba hajakamilika, ila kwamba wanawake hawamtaki. Kwanza kukutana na approach labda mwanamke vizuri tu, lakini mwisho wa siku wakaniambia huu kichwa mimi nampeleka wapi? Au jinsi alivyo mimi nampeleka wapi? Kwa nikamwambia ndugu yangu tujitafute, ukijipata pata mwanamke sahihi. Kwa uzuri hata mwanamke aliyempata sio kwamba kampendea ustar, kampendea kwa sababu muonekano, no. Kwanza ni mwanamke ambaye anampenda.
Wewe unamjua kwanza, mbona unampigia promo wewe mwanamke, unamjua?
Sio kwamba anampigia promo, mwanamke mimi namjua. Sawa, ni mwanamke ambaye, hebu imagine mwanamke hana simu ya touch, ana kisoswado. Umeelewa? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye tayari kakulia kijijini, amepikwa vizuri, mtoto bado ni hai. Kwa hiyo kijana anajimaliza mwenyewe.
Unataka kuniambia sasa dunia hapa da hakuna kabisa wanawake waseme na kuwa Kigoma.
Kwa dawa mimi kama nilivyosema mwanzo, kipindi hicho sina chochote, walikuwa wananikataa. Kwa hiyo nikasema ngoja niangalie upande wa mkoani, kama ikitokea upande wa mkoani nitapata mwanamke aliyekuwa sahihi nitaoa. Da ujanja ujanja mwingi. Yani wanawake wa da ujanja ujanja mwingi, wanakuja kwa maslahi, ila maslahi yakishaisha hawana mpango na wewe. Kwa hiyo nikasema ngoja nikaoe da tu, mwanamke ambaye alozoea kilimo, alozoea jembe, alozoea ugali na mlenda fresh, hata maisha ya da ataishi kwa changamoto yoyote ile, kwa sababu kashazoea maisha ya kijijini, ataishi.
Sure.
Lakini mwanamke wa mjini yeye kashazoea raha, una bolti gari, kashazoea na bolti bajaji. Kwa hiyo ukimtembeza kwa miguu, mtagombana, itakuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nikaona bora nikaoe mwanamke wa mkoani, kwa maisha yoyote yale, yayo ya tabu, yayo ya shida, yayo ya dhiki, atapambana nayo kwa sababu kashazoea, kashaingia kwenye mfumo, atapambana nao kadri alivyo.
Wanawake walikuwa wanakuchukulia kama vile mtu mwenye kasoro kipindi hiko huna. Sasa hivi hali ipoje sasa? Walau si haba, maisha yamebadilika, watu tunakuona sasa hivi una nuru kama ndugu yetu Kinyoni amesema hapa, mwili wako umekuwa tofauti wa miaka hiyo na sasa hivi. Wanakuja kuja ama bado hawakutaki kisa wana kichwa?
Sasa hivi wanakwambia yani kasoro yangu ndo ustaa wangu. Kwa mwanzo wasema kichwa sijui kichwa kama parachichi. Kichwa sijui kama boga. Nikasema anyway, namshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Ila kwa sasa
Sasa hivi wana msemo wao wanawake wanawambiaga kwamba napenda engo zako. Anakwambia kwamba napenda engo zako zile hizi za kichwa hizi.
na kichwa
Hapa na anakwambia napenda, anakwambia una mdomo wa nini?
una mdomo wa lipsidenda. Una jicho wanakwambia jicho mlegezo. Una sura ya mahaba.
Wanawake wa Dar.
Kasema da, haya maneno yote yametokea kwa sasa hivi. Wakati kwa zamani nikupeleke wapi na kichwa chako hicho? Sema la.
Kuna time au kuna moment moja unaikumbuka ulishawahi kumapproach mtu kwenye mazingira ya kawaida, labda wengine kwenye mahusiano, akakupa maneno ya kashfa, unaikumbuka hiyo? Ila ilikuwaje hasa?
Yani hiyo ilikuwa ni katika kitu ambacho kinachoniuma sana nikikumbuka. Na sitamani hata kukikumbuka. Ni kitu hicho nakumbuka kuna Maisha ya miaka mitatu iliyopita. Kwa sababu changamoto yote ambayo itakayonikuta mimi, yani nisipokuwa sawa kwa popote vile, huyu ndugu yangu anajua kwamba huyu kuna leo hayupo sawa, ila kuna changamoto hii na hii na hii, ila ngoja nimhakikishe kumuuliza, je, ni kweli ama sio kweli?
Haiko sawa.
Kwa hiyo akishaniuliza, akikutana na ile changamoto ambayo alobeti, kama mkeka umetika, atasema ni kweli changamoto yake ni ile ile ambayo nilikuwa nahisi. Nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikuwepo na miaka 3 iliyopita, nilikuwa natamani sana kuwa na mahusiano, kuingia katika mahusiano na ndugu yangu akaniambia, Handsome, nakuomba kwa sasa hivi usiingie kwenye mahusiano bado, maana wewe hauna confidence ya mahusiano.
Bado.
Maana mimi mahusiano nayajua, mimi nishapata kama mwanamke akaniacha, nishapitia changamoto nyingi kwenye mahusiano. Kwa hiyo nakushauri mdogo wangu usiingie katika janga la mahusiano. Mahusiano ukishaingiza kwenye mahusiano, kazi hautofanya kazi yoyote, utakuwa na mawazo ya mahusiano. Kasema ngoja nijaribu. Kama Arsenal atachukua bingwa sawa, mkeka wangu tatiki.
Mbona Arsenal tena?
Kwa hiyo nikasema ngoja ni beti tutakavyokuwa na iwe liwalo na liwe, ngoja nijilipue.
Na iwe.
Nakumbuka kuna mwanamke fulani hivi, sitomtaja jina, nilimpenda sana jinsi alivyo vile.
Ni star au kawaida?
Yeye akuwa ni star kwa sababu mimi sikuwaga star. Yeye hakuwa na star, hakuwa ni star kwa sababu mimi sikuwa star. Nilikuwa nampenda jinsi alivyo. Kwa kitu chochote ambacho alichokopa anachokihitaji mimi sina. Nipo radhi hata nisongeshe, nimpe tu.
Umpe.
Ili mradi anione kwamba huyu mwanaume anajali.
Anajua.
Mwanga wa fresh eh?
Huyu mwanaume anajali. Kumbe vile na kwa anajishobokesha, yani akawa na shida na mimi, akawa na shida na mimi fresh, na shida na kiasi fulani na 20,000 poa, mimi silichukua. Ila mimi nikiwa na shida na yeye napomhitaji vipengele kibao, na kesho kesho kifika kesho kesho kifika kesho. Nakumbuka kuna siku nilipata tukio ambalo kuna kiatu nilimnunulia na nguo ya ndani nilimnunulia.
Da, mtu anapita.
Tuko.
Ngapita huko.
Ulimnunulia kiatu na nguo ya ndani.
Ela.
Hapa hapa sasa mnataka niunga twende.
Nakumbuka kuna siku nilimnunulia kiatu na nguo ya ndani nilimnunulia. Alafu nikaikuta kwa rafiki yangu.
Ulimnunulia kiatu na nguo ya ndani kwa rafiki yako?
Yaani nguo ya ndani nilimnunulia mimi na kiatu.
Ambao umenunua wewe.
Ili yani vitu vyote vile nilivikuta kwa rafiki yangu. Yaani inamaanisha kwamba rafiki yangu alimwambia kwamba hebu kama kweli unanipenda niachie kitu chako chochote cha thamani.
Hapo siku hiyo nakumbuka, mimi nilikuwa naendesha bajaji. Umeelewa, kwa sababu mimi na huyu tulikuwa tunakaa geto moja. Sababu huyu kipindi hicho wanawake alikuwa anamchukua mzaifu sana. Kwa hiyo yani ile ampende mwanamke anachukua, yani lazima amfanyie kila kitu mwanamke ampende. Sasa siku hiyo nimeweka hesabu yangu ya wiki nzima ya bajaji. Narudi jioni nauliza mwanangu vipi, ananiambia da, ndo nilitoka bana. Ulienda wapi? Nenda matembezi.
Mchumba.
Kwa mchumba hela iko wapi? Naambia da, sasa namwambia mwanangu, huku unadaiwa hesabu. Hela yenyewe pia kwa mchumba inakoaje? Majibu akawa. Asubuhi naamka, namkuta kaka na mawazo. Anza blaza vipi? Da, kaka huwezi amini nimeenda kule. Enche kutoka mchumba huwezi amini. Naambia mdogo wangu, tafuta hela. Hiyo kidogo ilimweka. Ndo akaanza akaachana navyo kabisa mpaka hivyo kuja kupata huyo mwanamke.
Kifupi, Handsome wa dunia hujawahi kuwa na dem, tutumie lugha hiyo.
Sijai kuwa na demu katika kuna demu jina, kuna demu katika demu wa mahusiano.
Ila itapita yeye kawaida kivijana vijana.
Demu jina ambao unamuonga haufaidiki naye chochote, unaishia tu kuita mpenzi. Imeisha ya mpenzi imeisha.
Au lambi.
Yaani pengine kuna siku moja kama nakumbuka nilishia kumadisaga rafiki yangu kwamba nilichukuaga simu ya mwanamke, yani niliiba.
Mwanamke wako.
Mwanamke alimpa mshikaji wangu akamwambia bwana nitilie niwekee chaji. Kwa sababu huyu anamwamini sana, yani alikuwa anamwamini sana. Kwa hiyo nikaiba ile simu. Nikaiba. Nikaangalia, nikajaribu password ikashindikana. Nikasema ngoja nijipigie. Kuja kujipigia ile jina liloseviwa lile. Yani ndio nikasema hapo siingii tena katika mahusiano.
Kakusevu nani? Kakusevu nani?
Yani afadhali ningeseviwa, yani afadhali ningeseviwa baby, sweetheart, sijui nini.
Kichwa.
Yani nimeseviwa au mwanamume mfupi, lakini kaja kusave, kalisave kabisa kabisa kichwa kikubwa.
Au mwanaume mfupi labda.
Nikasema
Yaani mtu wako kwa sababu kichwa kikubwa.
Alafu ni huyo ambaye ananiambia baby na shida na 20,000 mpenzi.
Kichwa kikubwa ilikuwa kichwa cha kutoa hela.
Kichwa kutoa hela.
Au kichwa cha kutoa hela, yani kichwa songesha. Kwa hiyo da akasema da, kwa hiyo mimi leo nimekuwa kichwa songesha.
Alikuwa anakwenda kichwa songesha.
Kichwa songesha kwa sababu chochote kila kinachohitaji nampa, hata kama sina namdanganya ndugu yangu bwana, bwana mimi naumwa malaria, naumwa malaria nipe 5,000 niende nikapime.
Wewe unampa.
Naenda nanunua panado ya shilingi 500, 4,500 namtumia, nikiwaambia nimepima nini fresh, maisha naenda. Kichwa songesha nikasema da.
Kuna nilikutana na comment moja, kuna moja interview ulifanyaga kuhusiana na swala lako la ndoa, mtu akauliza, kwani huyu HANDSOME wa Dunia ana miaka mingapi? So anaingia kwenye swala la ndoa, yupo imara kwa maana kwamba unajua magumu ya ndoa, umeshauliza mchakato wa ndoa inakuwaje, tunaweza kuvumilia, tuwajibu kwenye umri tuliokuwa nao ili waridhishwe kwamba umri wako unaruhusu kuoa, alafu tuambie kwa mafunzo ambayo umeyapata, kwa maisha ambayo umeyapata, upo tayari kuingia kwenye ndoa. Kwanza na umri.
Mimi cha kwanza umri, hebu ndugu yangu nijibie. Shida kitu kimoja, hata nikisema umri wataniona kama yani nadanganya, yani nadanganya. Huyo mbona kama anajishusha mpenzi, kama anajipandisha hivi.
Kinywele jibi
Huyu ana miaka 24.
24. Anafaa kuoa.
Anafaa kuoa.
Ameshaingia kwenye madarasa
Uzuri kwa changamoto ambazo amepitia atakaa na mke. Yeah. Sababu mimi ni ndugu yangu namjua. Hata nikikwambia toka tumetoka Kigoma, hata nikupa simu yake hapo unaweza kukuta kuna namba ya mwanamke yote anachati naye zaidi ya mke wake.
Swala la uaminifu wake 100% upo.
100%. Na sio kama ndoa ikivunjika mnifuate. Kama meneja imekuwaje watu tumetoa hela.
Ndoa ikivunjika?
Ndoa ikivunjika mnifuate. Kama bana meneja imekuwaje ndoa imevunjika? Na sisi tupa 100% tumetoa michango yetu. Maana watu wametoa hela. Watu wamechanga.
Nitamani niulize so far michango inaendaje?
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Kikubwa kwamba ukiona watu kama kina Mwijaku, ya kina Doto Magari, hata Baba Levo mwenyewe tushawasiliana naye. Kwa uzuri media yake ile. Kwa uzuri tunaenda Kigoma kwenye mkoa wake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na sisi tutapokelewa vizuri. Ya, kwa hiyo watu wamejitolea kutokana na mdogo wangu jinsi alivyo anavyoishi na watu hivyo anafurahisha, watu wanampenda hivyo yani.
Sorry, by the way nimekuona jana kwenye Memkwa, nikupongeze kwa sababu Memkwa ni moja kati ya kazi ambazo zinafuatiliwa sana kwa wakati huu. Machache kutoka kwako, furaha yako ni ipi ama ilikuwa ni rahisi kiasi gani tumekuona mule?
Sisi kwa sababu unajua sisi wote ni wasanii, cha kwanza wasanii wa comedy tunasapotiana. Kwa hiyo Steve nikimhitaji kwenye project yangu anafanya, na yake nihitaji kwenye project yake nafanya. Kwa kuna mdogo wangu project hii inakufaa, kipande hiki kinakufaa, ngoja ukaniambia brother fresh, haina shida, nipe tu nipite nacho, haina shida. Kweli nimepita nacho, Mungu amesaidia, tumemaliza, tumeshuti salama mpaka leo, Mungu ipo fresh. Ila ndio hivyo, na kwenye jambo langu kwenye jambo langu atasupport, atasupport bila shida. Yani hivyo ndio sasa tunasapotiana, ana jambo lake na support, na kwenye jambo langu la mimi la ndoa atasupport. Kwa hiyo haina shida.
Tumalize la mwisho. Kinywele, na tamani ujibu hii alafu baadaye HANDSOME atamalizia. Siku hizi mmekuwa ni watu ambao mnakimbiliwa sana na wasanii. Wasanii wengi wamekuwa karibu na ninyi, labda kwa sababu ya umaarufu mliokuwa nao ama vile ambavyo mmeenda mkiweka kitu kinaenda viral, ama tusemeje tofauti na zamani. Na imekuwa ni rahisi kiasi gani nyinyi kuwakumbatia watu? Zamani tulikuwa tuwaoni, zungumza.
Kiukweli cha kwanza tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa mahali alipotutoa mpaka kutufikisha hapa tulipofika. Na swala la wasanii ni sisi ni watu ambao tumeanza kuishi nao toka muda. Ukimzungumza kama Chatu. Yaani wasanii kibao wapo kina Nodi Master. Yaani sisi ni wasanii ambao tulikuwepo, tunawajua watu wakubwa ila mashabiki hawatujui. Kwa sasa hivi ni kwamba ukiona labda then umeona nimeshuti na Ndaro, utasema Kinywele leo kashuti na Ndaro. Lakini Ndaro nimemjua toka zamani. Kwa hiyo yani ni tuseme ni Mungu tu. Unakuwa chini akikuinua juu na utakuwa ile level ya juu. Kwa wale mnakutana kule juu. Kwa mtu ambaye before alikuwa hakujui atasema huyu kumbe kashuti na Steve, kashuti na fulani, lakini wewe zamani tayari ulikuwepo na Steve alikuwa anakufahamu. Na pia kuna level lazima ufike.
Uwezi ukawa labda mtu na followers labda 5,000 6,000, ukamfuata msanii mkubwa ukamwambia bana naomba tushoot, akakubali. Labda yeye awe anakuhitaji yeye, sio wewe umuhitaji yeye. Yeah. Kwa kuna level ukifika lazima wewe mwenyewe unaona kwamba yes, mimi ni mkubwa, nafaa kufanya kazi na watu wakubwa. Yeah.
Sasa kwa mazingira ya kawaida, kwa maarufu ulikuwa nao na kwa vile ambavyo unaenda sana duniani huko, mtu angelabda angehisi ungetamani uwe na mke fulani hivi ambaye naye labda ni unafanya naye kazi labda kwa maana content creator au ni msanii ambaye walau naye ana namba. Imekuwa tofauti, umechukua mtu ambaye low key. Kwa nini? Ama hakuna una mtu yote ambaye unamtamani au wajua au akina nani ndio sajana majina sasa?
Kiukweli katika kitu ambacho nilichokisemaga kwamba sitokuja kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye tunatokea tasnia moja, awe msanii wa muziki, awe wa comedy, awe wa filamu, lakini wote kwenye tasnia moja, sitokuwa na mahusiano naye. Kwa sababu tafika stage mimi tahitajika kuna party usiku, nitaenda, na itafika stage atahitajika kuna shooting ya muziki usiku, na ataenda. Kwa hiyo hakuna kuangalia nyumba. Mimi nikitoka usiku na natoka usiku. Mimi nimehitajika kwenda kushuti huku, nimemkumbatia mwanamke naye kapigwa simu kaenda kumkumbatia mwanaume. Kwa hiyo hayo maisha yangu kasema hayo maisha, ukiwa na mahusiano ya maisha hayo tudumu. Kwa hiyo nili nitafute mwanamke ambaye kwamba naenda kwenye jambo fulani ananisikiliza, bwana mimi naenda kushuti, asema kweli mume wangu anaenda kushuti na kuombea dua ufanikiwe, baraka tele. Sawa. Na shida unaenda kushuti kwa amani, unarudi gari tayari, mazingira yote ushatengewa, una enjoy. Lakini sasa ukiwa na mahusiano na mwanamke wa kisanii ndio hivyo, mtapatishana shida. Wewe utarudi hayupo, yeye akirudi wewe haupo, nyumba shagala bagala. Hapo tena inabidi tena mtafute mfanyakazi tena aende nyumba, ni gharama tena nyingine.
Aende nyumba.
Kwa hiyo sikutaka iwe hivyo. Kwa hiyo nikaamua nimuoe mwanamke ambaye hajihusishi na chochote kile. La tano kwanza.
Ana swali.
Swala tano.
Wewe ni Muislamu eh?
Mimi ni Muislamu.
Jina lako halisi ni nani ambaye amekupa wazazi?
Jina langu halisi naitwa Nasolo.
Nasoro.
Yeah.
Ah, mashallah.
Yeah.
Ukamchukua mtu mcha Mungu. Maana Kigoma ana swali.
Swala tano, anaswali, anafunga, yani funga zote anazijua, swala tano, dua zote anaomba.
Sasa wewe mwenzangu utamharibu huyo mwanamke ama utaenda naye sawa? Kwa maana kwamba wewe una swali kama yeye ama wewe utaswali sababu mkeo ana swali.
Mimi sio kwamba na unajua sisi wasanii waga tuna ratiba nyingi. Naweza nikasema mimi napenda sana kusali. Lakini sasa ratiba ndo zinanibana nisisali. Ila nikipata muda kusali nasali fresh. Ila sasa endapo nikiwa na mahusiano mwanamke itakuwa ni rahisi sana kuwa na swali sana, kwa sababu yeye atakuwa bila swala, mimi siwezi kuedit, inabidi tena niswali.
Unaona swali.
Nitaona aibu. Yeye anasali, mimi siwezi kuposti, inabidi tena na mimi nisali, niache kuposti kimeza nisali. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Lakini kwa sasa hivi mpaka nipate time nisali. Nipate time nisali. Nisipopata time Mungu ananisamehe.
Amina.
Yeah.
Kinywele, malizia la mwisho.
Kikubwa tu tunawashukuru Nyundo TV kwa kuja. Unajua mtu kumtoa huko aliko mpaka anakuja mtaani kwenu ni jambo la kumshukuru sana. Na tunashukuru na media zingine zinazotu boost kutusupport kwenye jambo letu la harusi. Tunawashukuru sana na tunawashukuru Watanzania wanaotusupport. Kuna mtu humjui anakutumia mchango, anakutumia chochote kile, akamwambia bana mimi nakukubali na nakupenda na kutumia chochote nilichokuwa nacho. Kweli tunamshukuru Mungu sana sana sana. Waendelee kutusupport, wasituchoke, na sisi yani tunaendelea kutengeneza vitu vipya vipya. Kama mnavyoona hapa tuko kazini, mmetukuta tuko kazini, ni kazi kazi. Kwa hiyo tuwashukuru Nyundo TV, tuwashukuru Watanzania, tuwashukuru Afrika Mashariki na Kati na duniani. Kwa hiyo tunawapenda sana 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 sana.
Unaweza ukasahau. Kuna namba ambazo kama meneja ambazo za mchango, mtu ambaye anakupenda huko alipo, bwana nataka mchangie ndugu yetu harusi, namba hiyo.
Namba uzuri bana, pesa ni kitu haramu, hakiaminiki. Namba anakaga mwenyewe hela. Ambia ndugu yangu hii ni raha kuweka mwenyewe. Kwa hiyo anaweza kataja namba.
Sasa kabla hujataja namba, DM zinasemaje watu ambao wangetamani kuwa na wewe? Nazungumzia wanawake. Zamani ulikuwa huna chochote, wala sasa hivi una jina. Usumbufu upo?
Kama kawaida unajua hamna masika yasiokosa mbu. Kwa hiyo mbu kama kawaida, yani kama kawaida tena wanakuwa wengi. Tena hadi wale walio wanakuambia kichwa kama parachichi. Sasa hivi wanakuambia kweli handsome wa dunia na East Africa. Kwa hiyo DM zipo kibao nyingi sana. Sema katika kitu ambacho nilichosemaga mwanzo, mimi ni mtu mwaminifu. Zile DM yani Sitaki nizungushe nikasema kumbe wanawake wapo, ngoja niache kuoa. Hamna. Mimi ni mtu mwaminifu, dem zipo nyingi sana nazifungua na sizifuatilia, nazifungua nacheka basi. Sijibu, nafungua nacheka fresh, nipe namba yako. Ah, fresh, haina shida hivyo. Nacheka na maisha ndo yanaenda. Yaani katika kitu ambacho nikitaka nifaulu ni uaminifu tu, naweka uaminifu kwa mke wangu, naweka uaminifu kwa mpenzi wangu. Mimi ni mwaminifu toka muda kwa sababu najijua. Wanawake kwangu kupata ni changamoto, kwa hiyo nimepata mwanamke nitulie naye, niwe mwaminifu, niwe mwaminifu kabisa.
Siku hizi umejipata mtu akikucheka una kichwa wewe unaumia.
Na sasa hivi kwanza na enjoy mtu akiniita kichwa, naambia niambie. Na enjoy zaidi, kwa hiyo na enjoy kuliko kama zamani. Master niambie, na enjoy. Ila zamani alikopa ugomvi kweli kweli.
Huyu ndugu yangu nikoga kipindi hicho tunajitafuta, asubuhi tunaenda kuforce wote na bajaji. Asubuhi tunaenda wote kuforce na bajaji. Basi ninamweka mwisho kabisa kwa mwanangu, wewe chukua nauli. Afa bila tunapakia wawili. Tukienda tukirudi tunaenda kulala. Mwanangu tushapata hela ya kula. Maisha yanaenda.
Nakumbuka kwa siku alipanda bajaji kaka mbele, alikaitwa kichwa, akashangaa ndugu yangu yuko wapi? Akaja kusimamisha bajaji mbele kuja kuamulia ugomvi, kumbe ni sharuka zamani kataka nimpige.
Umeenda kupigana. La mwisho la kumalizia tutamalizia na namba za simu.
Namba za simu 07
07 80 70 45 02, hizo ni namba za simu kwa mtu yoyote ambaye atakayehitaji kusapoti shughuli yangu.
80
Jina nasoma nani?
Jina linasoma Godiano El Manila.
God.
Ningeomba kitu kwa mtu yoyote ambaye atakayehitaji kulisapoti, nitakuwa ni vizuri. Nilikuwa nahitaji ndugu zangu waweze kusapoti gari.
Gari.
Gari la kutoka hapa kwenda Kigoma. Gari kwangu mimi kwa magari yaliyopo naona ni changamoto kutoka hapa da kufika Kigoma, ila kwa mtu yoyote ambaye atakayeona gari yangu fresh ina uwezo kutoka hapa mpaka Kigoma ikahimili kwenda na kurudi, atucheki tu, itakuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Bwana Handsome wa Dunia anamaliza hivyo, anasema kwa yote ambaye ataguswa atahitaji achangie chochote kuhusiana na shughuli yake ambayo ya kwanza ni tarehe 13 mwezi wa 6 kama sikosei. Ya pili ni tarehe ngapi?
26 mwezi wa 6.
Ambayo ndio Kigoma hiyo.
Dar es Salaam hiyo.
Ya dai.
Tarehe tarehe 13 ya Kigoma, ndio?
Tarehe 13 ni Kigoma, tarehe 26 ni Dar.
Sawa. Sawa, kwa yeyote ambaye ataguswa atahitaji aongeze nguvu kwenye hili jambo. Shida yake kubwa anahitaji usafiri, kwa maana kwamba umsaidie gari. Gari kwa ajili ya kubeba kama ni ndugu zake, kama kubeba watu ambao wanahitaji kwenda kwenye shughuli, ni hivyo. Mimi nikwambie tu kwa yote ambayo tumeyazungumza, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo. Lakini kubwa zaidi nilikuwa na ndugu zangu hapa Handsome wa Dunia pamoja na Kinywele, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kunako mitandao ya kijamii. Usisahau kuacha comment, tuambie vile ambavyo unawapenda kwa kile ambacho anakifanya. Msafara wa mamba na kenge wakosi. Kama kuna namna pia ambayo huwapendi, pia tuambie kwenye comment. Bibi bwana, mimi bwana unafanyaga hivi, mimi waspendi, huwa unanikera. Uende ukatafuta muda wao, watakuja kutazama hii interview, watasoma hizo comment. Kuna kitu naamini utawaongezea kupitia kwa hiko ambacho utakachosema sababu ya wewe kutowapenda kwao. Thanks for watching, till next time. Bwana Mungu awabariki.
Nyama.